Wasanii wengi kutoka Mombasa sana hupenda kukimbilia kule Tanzania kufanya kolabo. For example, Susumila ameenda Tanzania, amefanya kolabo na Lavalava, amefanya kolabo na Mbosso inatoka mwisho wa huu mwezi.
Mm. Ndio, ndio.
Alafu tayari Fati S pia ameenda kule, wewe umeenda kule. Yaani wasanii wengi sana wanamiminika kule Tanzania kufanya kolabo na wasanii. Kwa nini baba?
Yeah, hao ambao wasanii mwataja wote washafanya collab na Wakenya hapa hapa. Susumila amefanya na King Kaka. I think lazima tupanue boundaries zetu. Hatufanyi mziki ati kwa sababu tunafanya mziki Kenya peke yake. Wenzetu wanatoboa Afrika, umeona Diamond ameenda Sierra Leone, imekuwa balaa kubwa. I think guys are fighting sana ili kuhakikisha wana penetrate kwa market zingine.
Kweli? Mbona Bongo, mbona msiende Uganda?
Yani connection mahali you go where unajua unaweza pata msaada. I think kwa sababu huwezi enda Uganda kama hauna connection na watu wa Uganda.
Okay.
So I believe by going to Bongo lazima kuna uhusiano mzuri wa sisi na Wabongo, unajua eh? Kwa sababu most of the times kina Dully Sykes huja Mombasa wakafanya mashow, so kuna hiyo chemistry, watu wanakuja kule wana yeah.
Kufikia sasa wewe umepata msaada wote baada ya kufanya collabos kibao na wasanii kutoka Tanzania?
Yeah, sasa unaona mimi kama collab zangu zimefanya karibu zote haziku ngoma ilitoka ni ya mimi na marehemu Samuel Kweli. Of which kwa siwezi fanya video na RIP alikuwa shaenda hayupo, shaona, but huko chini ilifanya vizuri sana.
Hayupo, ashaenda mbele za haki.
Is one of the songs ambazo zilifanya tena bila promo, ilienda vizuri na ikanipatia shows nyingi sana. Yeah.
Okay. Umesema kwamba unaenda kule kupata usaidizi, lakini mimi nimekuwa kule Mombasa, kumekuwa na mnunguniko sana ambapo mnaenda ndio kule kupata usaidizi, lakini wale wasanii kutoka Bongo wakija huko wanazichuma, haswa Mombasa, sio?
Yeah.
Wanazichuma alafu wanaenda wanawacha nyinyi hoi. Kweli uongo?
Kabisa nimeona
Mbona mnanungunika ile hali pia mnataka usaidizi kule?
yeah, aliye juu aliye juu yuko juu. I think most of the time watu huenda kule kutafuta umaarufu zaidi na kutafuta fan base zaidi na but lakini nafikiri kitu ambacho hatujaelewa ni kwamba wale wenzetu hawafanyi kama vile tunawafanyia.
Alafu Bongo wanakuja huku kutafuta pesa.
Unaona eh? Unakuta ngoma umefanya ngoma na mtu kuipost ataipost mara moja na hii, lakini wewe unang'ang'ana huku unaiposti sana, yani unakuwa kama una
Kwa hivyo unasema hapa Kenya kidogo tumebabaikia wa Tanzania.
yeah, lazima tujiamini mzee baba we, lazima tuwe na sasa hivi Gengetone inafanya vizuri hapa kwetu, imezima kabisa miziki nyingine ambayo ilikuwa inaingia.
Tumebabaikia wabongo sana.
I think we should be very much proud of our own.
Okay?
Tutengeneze vyetu, watu waje pia huku waje watake hizo collab.
Nimeona wasanii wengi sana wa secular music ambao wanaingia katika nyanja za gospel music.
Yeah.
Kakangu huu umeingia ndani ya gospel music. Sijui ni kana kwamba kidogo bichi la secular music, yani bichi dume unajaribu haing'atuki kabisa.
Bichi dume.
Ukasema acha nijaribu kwa kina Willy Paul, kwa kina Bahati. Okay, kwa kina Ringtone basi.
Yeah. Yeah, mimi nimekuwa nikisumbuliwa sana. Mimi mamangu ni wale mama kanisa. Na kuna wakati ananiambia, mwanangu, umeimba, mimi napenda nyimbo zako sana, lakini hata nyimbo zako za secular zinakaa gospel.
Okay.
Umeona? Kwa nini usimwimbie Mungu siku moja? So wakati nikitafakari hapo, kuna rafiki yangu anaitwa Chris Leno. Akanifuata. Akaniambia, kaka, mimi naomba tufanye nyimbo ya gospel. Though mimi naweza itia maneno mawili, lakini nitagharamikia nyimbo kila kitu.
Okay.
Kwa sababu nimeona kabisa hata mziki, kuna ngoma nimefanya inaitwa Milele Milele.
Okay.
Ukisikia ngoma ina mahadhi kabisa ya Kikristo. So mimi mwenyewe nimezaliwa ndani ya dini ya Kikristo na nimelelewa katika hayo mahadhi. So sometimes it's good to give to kumwimbia Mwenyezi Mungu na kumwambia asante.
Lakini pia secular music mmeamua kusema asante nyote kwa mpigo, kwa sababu Nadia amesema asante, Silas Ganga pia amesema asante.
Exactly. Ina maana Mungu
Ina maana mwaka huu umekuwa nzuri sana kwa wasanii wa secular music.
kaka. Kwanza mimi mwaka wangu unaisha vizuri sana kwa sababu nikisema hivyo last kabisa mimi kuna project kwa zimesimama, lakini kuna mwanadada from UK anaitwa Remi Remi. Through hizo nyimbo zangu zinakaa za inspiring songs, siimbi vitu ambazo mimi naimba nyimbo ambazo naweza sikiza na mtu yoyote.
Okay.
Akasema, dai, huyu kijana mbona anaimba vizuri hivi? Akaamua kusponsor project zangu zote. Baba wewe ninavyoongea nimefanya video mbili tayari ndani hapa Nairobi.
Ni kudondosha tu
Yaani ni kuzidondosha tu. So that God ana deserve mimi kumwimbia na kumwambia asante, kwa sababu imekuja mwisho kabisa wa mwaka.
na ngoja na kumwambia asante.
Mimi namaliza mwaka na mambo mazuri kama hayo. Unaona Mungu ana
Mnawapa mna challenge sana watu wa gospel.
na mimi nafikiri watu wataisikia, watajaji wenye nimeimba, So yani mimi sitaki kusema sana, nataka mafans
Ngoma yako brand new ambayo tunataka kudondosha siku leo ni gani?
Ni Aje. Aje ambayo ndo ngoma yangu ambayo nimetoa secular song, pia na hiyo gospel ambayo nimekuja nayo.
Nieleze zaidi kuhusu Aje.
Aje ni ngoma nimefanya kwa Vicky Pondi ya studio ambazo wanafanya kina Arobo, kina nani, Tina Flo wamefanya nyingi pale. Ni idea tu tukiwa studio na namwongea tu mwanamke mzuri ambaye hanipi nafasi katika roho yake. So natuma watu wamwambie how I feel kutoka kwake. Ndio namwambia aje.
Tunaidondosha sasa hivi, msikilizaji, usiende mbali, endelea kutegea show, lakini nakumbusha.